Si kwenda tu kusoma nouns and verbs. Find x, sio elimu.
Mm.
Ni system. Ukiwa pale shule ndio utajua mimi nimefundishwa. Nani anakufundisha kukiu? Kwenda bank unasimama, una pesha watoka jasho, lakini unasimama kwa sababu ulilearn kule.
Mm. Mm.
Kufagia, kufanya nini? Kumop, kunyamaza. Wajua ni muda gani kunyamaza na muda gani kunini?
Wengine wengine shuleni.
Kupika.
Mm.
Eh? Elimu sio njia ya riski. Ni mojawapo ya njia za riski.
Mm.
Elimu ni kumfanya yule mtu akuwe ni mtu mwenye maadili mema.
Mm.
Mtu mwenye maadili mema na mtu anaweza kujitegemea, mtu anaweza kufikiria na upeo mzuri.
Mm.
Hata katika dini yetu tuna concept mbili, tuna risk na elimu.
Mm.
Na risk kutoka kwa Allah. Na risk hupatikana kutokana na njia nyingi.
Mm.
Na elimu ni njia moja ya kupata riziki.
Mm.
Ni njia moja ya kupata riziki. Tumeelewana hapo?
Mhm.
Na katika concept ya pili ya elimu, katika vitabu vyetu Quran imetusisitizia elimu ni muhimu sana. Hata tukaambiwa katika aya inasema amepatiwa daraja aliyekuwa na nani? Na elimu. If pia status yake kutaka ipande, daraja lako lipande, kuwa na elimu.
Mhm.
Na je, yuko sawa yule ambaye ana elimu na yule ambaye hana elimu?
Ah, hawezi kuwa sawa.
Hawezi kuwa sawa.